Naam, ni HOTBIZ tena siku nyingine tena katika kona ya michezo, na nipo maeneo ya Mtongani katika kijiwe cha soka, kijiwe cha michezo, kijiwe cha wadau wa michezo. Niko na mwamba hapa ambaye wengi sana wanamfahamu huko mitandaoni, lakini wale ambao walikuwa wamecheza miaka ile watakuwa wanamjua huyu ni nani, kwa sababu naye ni mwanasoka ambaye amecheza timu kadhaa, lakini cha kushangaza ni mwanasoka shabiki ambaye hapa tutazungumza naye kama mwana Simba, kama shabiki wa Simba Sports Club. Bwana Hamisi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Habari yako bwana?
Mimi nashukuru Mungu ndugu yangu.
Leo tumekuvamia maeneo yako.
Kama kawaida yetu niko poa ndugu yangu.
Uko poa lakini? Sawa, kesho kinawaka, kesho Simba wanacheza pale Benjamin Mkapa kati ya Simba na Esperance de Tunis. Unaona nini siku ya kesho katika ile mechi? Kwa sababu baadhi ya mashabiki niliongea nao pale Meja Isamuhyo Mbweni walisema kuwa kipimo kikubwa cha siku ya Jumapili ni ile mechi ya Simba na Mashujaa. Ni kitu kimoja ambacho wanayanga wanakibeza sana hicho. Hakiwezi kuwa kipimo kikubwa Simba na Mashujaa ikawa kipimo kikubwa kati ya mechi ya kimataifa kama hiyo. Unaona nini labda?
Wao Yanga watu wakibeza wanakuja kwenye ushabiki. Hawaji kwenye mchezo wenyewe halisi wa soka. Kwa sababu ligi na Champions League ni vitu viwili tofauti. Huwezi ukipata krimu ya Champions League bila kucheza ligi. Ushanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo sisi mechi ya juzi ilikuwa ni kipimo sahihi. Kwa sababu ukiangalia timu yetu tumpitia kwenye sintofahamu. Tulikuwa kwenye vipindi tofauti tofauti, lakini kwa sasa kwa kupitia mechi ya juzi kuna kitu kimeonekana kidogo kwenye timu. Pattern ya uchezaji, japokuwa wachezaji wengi ni wageni, lakini na imani toka ile juzi hadi leo kuna muunganyiko ushapatikana.
Ndio.
Na nakuahidi ndugu yangu, kesho sisi tunamnyoa yule.
Ah bwana.
Yule anaenda sio chini ya tatu au mbili. Mimi sina kwambiaga na inaendaga wewe.
Sawa. Hamisi, tumeongea mambo mengi sana miezi kadhaa au miaka kadhaa tumeongea mengi sana, lakini unachokizungumzaga huwaga ndo kinakuwa hivyo kwamba na una jicho fulani la tatu hasa la kimichezo. Ufanisi gani unakupa nguvu kiasi hicho cha kusema kwa kesho tunamnyoa na lazima tumnyoe?
Cha kwanza sawa, cha kwanza selection niliokuwa nayo au nitachagua kwa siku ya kesho, kwa sababu kuna maigizo yameingia, kuna mwanga tumeuona.
Ikiwa kwao wewe umenyolewa kama unagundua. Ndio. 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 Ndio, ukiona unazungumza unatazama, ndio.
Ushaona? Kuna maigizo yameingia, kuna mwanga tumeuona.
Ndio.
Kwa maana tunaamini kwa jinsi tulivyocheza juzi, kwa 90% tunaenda kuibuka ushindi, kwa sababu mwenyewe unajua amecheza Champions League, kila mtu mara nyingi anajivunia nyumbani.
Ndio.
Experience wametufunga kwao goli moja, lakini kama uliangalia jinsi Simba ilivyocheza kulikuwa na mwanga umeonekana, na pale mwalimu hana hata miezi mitatu. Kwa hiyo toka tulipotoka Tunis, hii sasa ni wiki, na imani kabisa tuko nyumbani, tuna mashabiki wetu na uchezaji jinsi timu yetu inavyocheza, kesho sisi tunapata matokeo kwa uwezo wa Mungu inshallah. Na wewe utakuwa shahidi, utasema bana, kweli Hamis Skozi aliniambia.
Matokeo yanapatikana. Sawa, unasema kesho unapata matokeo kwa sababu ya kikosi chenu na kwa sababu ya kipimo ambacho mmekipima siku ya ambapo mmecheza mechi kati ya Simba pamoja na Mashujaa pale Mbweni, Meja Isamuhyo. Labda unawaona wachezaji wa aina gani ambao wanaweza wakabadilisha mchezo?
Si timu yetu wachezaji wote waliokuwepo wanaweza kuamua mechi. Yaani hatumchagui, ila mwalimu atuamua kwamba leo naanza na huyu au watasubiri. Sisi wote hatuwacheza kwa sababu yule ni Simba Sports Club. Alafu yule Simba, yule ni Simba sio kuku.
Ndio.
Ushaona, yule Simba sio kuku na wala sio panya. Ushaona? Sisi mechi tatu za mwisho tuna imani tunashinda zote. Na sisi tuna top kwenye group. Na tunaenda robo finali.
Mapinduzi makubwa yanafanyika.
Makubwa sana.
Robo finali mnakwenda.
Sisi tunaenda robo finali, pia kuisha kwenye makundi sisi.
Kwa sababu mashabiki wamekata tamaa kutokana na mechi ambazo mlizopoteza, mechi muhimu ambazo mlizopoteza, ikiwa ni kama ulivyosema hapo, kila mtu ashinde kwao, lakini nyinyi mlishindwa kushinda kwenu, kwa maana mcheza kwao utunzwa, lakini nyinyi mmeshindwa kutunzwa nyumbani.
Inatokeaga kwa sababu nakumbuka kuna msimu fulani tulianza group stage kama hivi. Tulianza na Raja tukafungwa tatu, tukaenda tukafungwa goli moja na Oloya, lakini tukaja tukatani over na Vipers ya Uganda.
Ndio.
Tukaja tukatopo group tukafuzu. Kwa hiyo hivyo vitu ni vya kawaida. Safari hii tumeanza vibaya katika michezo mitatu, lakini michezo mitatu ile ishapita. Hii michezo mitatu iliyobakia sisi yote tunashinda na tunaenda robo finali.
Mnashinda na mnaenda robo finali, lakini sajili yenu, kandarasi zenu ambazo mmezisajili kipindi hiki, unaona zinaleta matokeo chanya katika timu yenu?
Tunaenda robo finali. Yaani wewe ndio utakuja kuwa shahidi. Uwepo wa Libasse Gueye, uwepo wa Anicet Oura, umenielewa? Hao wawili tu wameonyesha kwamba Simba ina kitu gani wanakitaka. Wamecheza mechi moja, Anicet Oura, Libasse Gueye amecheza mechi mbili, lakini kuna kitu nakiona Simba imebadilika kutoka pale mwanzo ilipokuwepo na sasa hivi jinsi ilipo. Yaani sasa hivi unaiona kabisa timu Inacheza kitimu na kuna wachezaji wanamwaga jasho kwa sababu ya timu, tofauti ilivyokuwa mwanzo. Mwanzo ule ufaza ulikuwa mwingi, watu walikuwa wengi, abiria uwanjani wanatembea hawajitumi, lakini sasa hivi kwa sababu mwalimu kataka watu wake kidogo kidogo wanaingia kwenye mfumo. Mimi nakwambia Pinga tunafanya vizuri, na utakuja basi siku moja utakumbuka bwana, kweli Hamisi aliongea.
Sawa, Hamisi aliongea, lakini umewataja wawili, hujanitajia hapo Kibabage, hujanitajia Chama.